Wakenya, asante ya punda ni mateke. Kenya kuna watu wanne ambao wanajua kabisa Wakenya vizuri. Umeshaijua mtu wako vizuri. Wa kwanza ni Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto, kuna Raila Amolo Odinga na latest ni Kipchoge ambaye anaitwa Eliud Kipchoge, ni mwanariadha. Wacha nianze na huyo mwanariadha. Aliweza kukua namba 10 alipokuwa anakimbia zile mbio za Tokyo Sunday ambayo imeweza kupita. Wakenya wamemchangamkia zaidi, wanarelate na ile kifo ya Kiptum. Wengi wanaamini ya kwamba alihusika kwa wivu, mambo kama yale. Wakenya ni wale wale watatafuta nafasi, so wengi sasa wameanza kumchambua, wanamtusi, wanamuongelea mabaya zaidi. Wamesahau ya kwamba ameshaivunja rekodi zake za dunia, yani mkimbiaji ambaye alikuwa na world record. Wamesahau alikuwa mkimbiaji ambaye alivunja kule mbio za Tokyo wakati ule wa Olympic, mbio za dunia. Amekimbia mbio kutoka 3000 meters mpaka sahii marathon, na hiyo miaka yote kupatia heshima Kenya na kujulikana Kenya nchi yote, enda nchi yote utaje Kipchoge, watakwambia ni mchezaji mkimbiaji kutoka Kenya. Lakini hayo yote sasa yameweza kusahaulika, ni kwa sababu tu ya kurelate mambo na kifo ya mtu mwingine ambaye hakumcongratulate. Ni kama tu mtu akiwa kwa hospitali akufe before uende kumuona. Sawa, watu wanasema ya kwamba maybe ni wewe ulihusika, hata haukukuja kumuona pale kwa hospitali. I'm very sure watu wa Kenya ni mauchungu. Ni ukweli kifo cha Kiptum kimeuma watu wengi sana, ni kidonda ambacho hatuwezi pona kwa haraka. Tulikuwa tunapenda huyo kijana na watu wengine hata hatukuwa tunamjua, wale ambao wako katika ulingo wa michezo, na I'm very sure watu wengi sana wako wanajua Kiptum, walimjulia tu pale kwa sababu ya kukimbia, lakini tu kwa sababu ya kutokelezea amekufa, ame win ile mbio ambayo aliwin kule Chicago last year October, na akaweza kukosa kufanyiwa ile congratulation, yani hakupatiwa ile kongole na Kipchoge. Sasa watu walichukua tu hiyo. Jambo la pili, amekosa hata kuenda mazishi. Hiyo ni kitu ambao watu wanauliza, kama alikuwa rafiki yake, mbona alikosa mazishi? Ni kitu nilizungumzia kwa video moja jana. Angeweza kufika kule, ingekuwa ni shida ingine kubwa sana. Wakenya hata wanaweza kakuua, wanaweza sema mganga amekuja ama mrogi amekuja, wacha tumchome. So all in all, Kipchoge alifanya vizuri sana kukosa kuenda katika yale mazishi, na hiyo ni advice maybe alipata hata kutoka kwa serikali aweze kutulia. Na jambo la kushindwa kule, huwezi enda kukimbia ukiwa na hawa mawazo yote. Mbio sio kukimbia tu kwa sababu uko na nguvu, mbio sio kukimbia tu kwa sababu umetrain, na si uzee because amekuwa akikimbia ni last year, so hawezi kuwa amezeeka na mwaka moja sasa last year na sai, na last year alikimbia vizuri sana. So all in all, kuna haya mawazo ambayo yalikuwa inapitia kwa kichwa chake, ni mawazo mbaya sana. Lakini all in all, wa Kenya ni wapi jamaa hakukutwa kwa hoteli amekunywa sumu, mambo kama yale, ama kuchukuliwa kuenda kutupwa pahali. Ilikuwa ni jamaa anaonekana na CCTV akiingia kwa hiyo hoteli, akitoka kwa hiyo hoteli. Alikuwa ametrain asubuhi kutoka saa 10 na alikuwa ameenda training nyingine jioni before aende kuona mpira, na watu wengi wasemi ni klabu, na klabu obvious watu wanakunywa, so waja sema nini walikuwa nakunywa, walikuwa nakunywa chai walikuwa wanafanya nini? Ule msichana ambao walikuwa pamoja na yeye pia yeye anaweza kusema ya kwamba alimwambia anatoka kwa barabara, so si ati alitolewa, because kulikuwa na mambo mengi sana. Inaweza kuwa ni lori ilikuja ikamgonga ikamuondoa, mambo kama yale, lakini ni yeye alitoka. Jamaa alikuwa amechoka, msiweze kusahau. Jamaa alikuwa anakimbia more than 35 kilometers per day. Alikuwa ameprepare vizuri sana. Kuna kitu kinaitwa fatigue, ile kuchoka na kulemewa, uchovu. Kukimbia ni kupigana na uchovu, sio ati wanakimbianga just for fun. Ni nani anakimbia kama Kipchoge kilomita 1 na dakika 2 na almost 29 seconds? Ni nani anakimbia mbio kama ile alafu akimbie constant kwa masaa 2? Yeah, ni nani anafanya kitu kama kile? So wakimbii kwa sababu wanapenda, wanakimbia kupigana na mauchungu. No pain no gain. Kuna kujinyima, kuamka mapema, kukimbia hizo kilomita zote.
Kipchoge amekula mileage. Kama ni gari ingekuwa ni gari ungenunua leo. Huu mguu umeenda kilomita nyingi sana. I'm very sure ikiwekwa hivi, Kipchoge ametoka North Africa, amefika South Africa, maybe hata amerudi, na we never know. Huyu jamaa ameenda kilomita nyingi sana. Tunafaa tu kumheshimu na watu ama Wakenya tuache mambo mengi kuongea zaidi. Na ni mambo ambayo tumeona nikiguzia guzia tu juu juu. Mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta tulimuingiza vizuri, lakini kutoka akatusiwa. Saa hii kuna wale ambao wanamwangalia mpaka saa hii na macho mbaya, ameshatoka na ameshaenda. So mambo ya kuenda kuvamia shamba, kuiba mbuzi zake, mambo kama hayo ni mambo ambayo yamesahaulika. Mtu kama Raila Amolo Odinga pia ako na maadui, ako na marafiki, ako na watu ambao tunawaitanga die fans, lakini pia kuna wale ambao wanamtusi, ni mganga, ni mrogi, ni mchawi, mambo kama yale. Wakenya wakosangi kuongea. Angalia President William Samoei Ruto, mumemuingiza sahii ako ndani, lakini watu ndio hao wanamuita Zakayo, mwaka moja hata haijaisha, ni mwizi, ni tax nini nini nini. So hakuna jambo Kenya ambalo unaweza fanya na watu waishi kusema ya kwamba ulikuwa the best one, yani ulikuwa mzuri sana. Na ndiposa tenda wema, enda zako, kwa sababu ukiogojea kusifiwa nayo itakuwa unajichimbia tu shimo lako. So sahi tumeona Kenya mambo ikiwa mengi sana. Wacha tuogojee stori za Haiti. Haiti kumeharibika kule, wameshika government yao mateka. Wakati prime minister wao amefika tu Kenya kufanya ile deal ya kupeleka polisi wetu kule, wameweza kuteka nyara airport zao, msiweze kusahau. Wameingia police station nyingi sana na kuweza kuchukua monitor, kuchukua zile mabunduki, mambo kama yale, na wamevamia pia jela na kuweza kutoa mahabusu wengi sana, ni ile kurecruit. So I'm very sure kule kumewaka, ni kubaya zaidi, na ni onyo kwa William Samoei Ruto, na wacha tuone kana kwamba bado atakuwa mstari wa kwanza kuweza kupeleka jeshi letu ama polisi wetu kule. Ni kwa sababu si kuzuri kwa ground, si kuzuri. Theory ilikuwa rahisi, ni pesa, ni mpango wakishirikiana na Amerika, lakini pale kwa ground mambo itakuwa ni ngumu. Sitaongea mengi, ya kwangu ilikuwa tu asante ya punda ni mateke. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine, make sure umeweza kucomment. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.